Hawa ni washiriki wa harakati ya kuokoa vyakula inayofanywa na mtandao unaoitwa Food Sharing. Maduka makubwa au migahawa yenye vyakula vya kutupa huwaambia watu wa mtandao huo ili waje kuviokoa. Hapo wapo ndani ya duka moja kubwa wakiokoa vyakula ambavyo inabidi vikatupwe. Caspar Klein ni mmoja wa washiriki wa mtandao huo wa kuokoa vyakula wa Food Sharing, na hapa anaeleza kwa nini amejiunga nao.
Ja, ich mache Foodsharing, weil in Deutschland werden jedes Jahr, jeden Tag super viele Lebensmittel weggeschmissen.
Ninafanya harakati za food sharing kwa sababu hapa Ujerumani kila mwaka na kila siku vyakula vingi hutupwa, na food sharing ni mtandao ambao unaokoa vyakula hivyo, na mimi nachangia kutotupwa kwa vyakula.
Und Foodsharing ist ein Netzwerk, die die Lebensmittel rettet. Und ja, dadurch trage ich halt dazu bei, dass weniger weggeschmissen wird.
Mie mwenyewe napata chakula cha bure na pia ninaweza kuvigawa vyakula hivyo kwa wengine.
Und habe für mich selber natürlich auch Essen, was auch schön ist. Und auf der anderen Seite verteile ich das dann aber auch.
Baada ya kuchambua vyakula hivyo na kuokoa vinavyoweza kuliwa, wanagawana vyakula hivyo na kila mmoja anaondoka na mfuko wake uliojaa vyakula. Caspar Klein anafika nyumbani na kuanza kuvichambua anavyovihitaji. Amepata vyakula vingi siku hiyo, sana sana mikate, na hawezi kuimaliza yote. Kitu muhimu katika mtandao huo ni kwamba haitakiwi kutupa chakula. Hivyo basi ameamua kwenda nje na kugawa mikate hiyo kwa watu wanaopita mitaani. Stefan Wunder ni mtafiti wa vyakula katika taasisi ya ekolojia ya Berlin, na hapa anaeleza kuhusu tatizo hili la utupwaji wa chakula nchini Ujerumani au katika nchi nyingi za magharibi kwa ujumla.
Das bedeutet nicht nur, dass wir halt anderswo auf der Welt, wo Lebensmittel fehlen, stehen, sondern es bedeutet auch, die Ressourcen, die zur Herstellung von diesen Lebensmitteln aufgewendet werden, Arbeit, Wasser, die Düngemittel, umsonst genutzt worden sind.
Hii inamaanisha kwamba ukiachilia tatizo kwamba baadhi ya sehemu duniani hamna chakula cha kutosha, hapa rasilimali zilizotumika kutengeneza vyakula hivyo zinakuwa zimetumika bure. Mfano, kazi iliyofanyika, maji yaliyotumika, mbolea pamoja na ardhi yenyewe, hivyo vyote vinakuwa vimetumika bure.
Tatizo hili la utengenezwaji wa vyakula vingi na endapo vyakula hivyo visipotumika kikamilifu na kuishia kutupwa ni mambo ambayo yanapigwa vita na mtandao huu wa Food Sharing. Mtazamaji, kama ulivyoona, mtandao huu wa Food Sharing unasaidia kuokoa vyakula ambavyo inabidi vikatupwe. Tutumie maoni yako na utueleze, je, kama wewe chakula chako kikibaki, unakitupa au unawagawia watu wengine? Harrison Mwilima, DW, Berlin.